Naitwa Fatma Mohamed Ali na makamu mwenyekiti wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Mheshimiwa Rais alipozindua ile bodi alitoa yale maagizo na akataka by Disemba taasisi zote ziwe tayari taasisi za umma ziwe tayari zimeshajiandikisha. Na bodi kama bodi ambayo imesimamia kazi yake vizuri, na kwa sasa taasisi zaidi ya 1000 tayari zimeshajiandikisha. Naamini kwamba tumeshafikia asilimia karibia 80 ya taasisi zote. Kwa hiyo bodi inasimamia sheria ambayo ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na pia inasimamia maagizo yote ambayo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo imani yetu kwamba ikifika Disemba 31 tayari tumeshazimaliza taasisi zote kama alivyoagiza. Kama bodi, maelekezo ambayo tunatoa, kwanza wasije wakakiuka sheria ambayo iliyowekwa ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Halafu ya pili, engagement, kuwa engage watu ni muhimu katika kulifanikisha hili. Kwa hiyo engagement ni muhimu sana na kuwapa ile elimu ambayo inastahiki kupewa, kwa sababu dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ni ngeni kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kunahitajika kidogo kuwe kuna nguvu ya kufanya engagement ili kuweza kuwafikia watu wote. Na kwa sasa naamini kwamba karibia asilimia 60 tayari tumeshavuka kuwa engage hao wananchi na kuweza kuwapa uelewa juu ya dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Neno langu kubwa kwamba wasitoe taarifa bila ruhusa zao wao wenyewe, la kwanza. Halafu la pili, waangalie hiyo taarifa inatumika kwa maslahi gani. Kwa hiyo yeye kama yeye kwanza anatakiwa awe mlinzi wa taarifa zake mwenyewe binafsi, halafu tume itasimamia faragha yake. Endapo kama ikitokezea kwamba taarifa yake imetumika sivyo ambavyo yeye alichokuwa kakipanga au kakitumia, mfano kenda hospitali, data yake ya hospitali imetumika kwa taasisi nyingine kinyume na ile ya hospitali, basi asisite kutoa hiyo taarifa na kuclaim kwa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Naposema kampuni 1000, maanake mpaka sasa ni kampuni ambazo tumezisajili, na sasa tunavyoongea hapa makampuni yanaendelea kujisajili, na ninasema malengo tunayafikia, na tunapoyafikia ili zoezi ni endelevu, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kwamba taasisi zote za serikali na umma ziwe zimeshajisajili ifikapo tarehe 31 Disemba mwaka huu. Zoezi hili ni endelevu kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, na tunaona uitikio unaendelea, na kwa nafasi hii pia tunahimiza hizi kampuni ziendelee kujisajili. Alisema zote kama si zote, kwa maana ya kwamba tunachokiangalia pia hapa, hizi tunazozisajili ni zile ambazo tayari zilishaanza zoezi hili za kukusanya na kuchakata, lakini kuna nyingine zinaanzishwa leo, au nyingine zitaanzishwa tarehe 1, au nyingine zitaanzishwa tarehe 2 mwezi wa kwanza. Haina maana kwamba zisijisajili, ila wito tunaoutoa sasa ni kuhakikisha kwamba wachakataji na wakusanyaji wote ambao wanatoka serikalini na wale ambao ni taasisi za binafsi zihakikishe zinaendelea kujisajili. Na niwapongeze kwa mpaka sasa tunaona mwitikio ni mkubwa sana. Kwa mfano tunasajili kampuni nyingi sana kwa kila siku zile ambazo zinakusanya na kuchakata. Katika mtazamo huo huo tunahimiza kama kawaida yetu wa Tanzania, tunapenda kufanya kazi kwa utulivu zaidi na kuheshimu sheria na katiba na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Basi nitoe wito kwamba tuendelee kujisajili ili tuweze kufanya shughuli zetu tukiwa tunazingatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Kwa majina naitwa Dorothy Ndazi, ni wakili kutoka katika law firm inaitwa Hilton Law Group, na kwa namna pekee tuna furaha kushirikiana na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi kuandaa warsha hii ambayo imefanyika leo tarehe 17 na itaendelea pia kesho tarehe 18, ambayo lengo lake hasa ni kuleta awareness ama kuamsha uelewa kwa jamii juu ya ulinzi wa taarifa binafsi. Na hii imekuwa ni mwitikio kutoka kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo alitoa wakati anazindua Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Kwamba kufikia tarehe mwisho wa mwezi wa 12 basi makampuni yote na taasisi zote za umma na za binafsi ziwe zimejisajili kwenye Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ili kuhakikisha kwamba sheria mpya ya ulinzi wa taarifa binafsi inatekelezwa kama ambavyo sheria inaongoza. Kwa hiyo basi sisi kama Hilton Law Group tukaona tushirikiane na serikali katika kuhakikisha kwamba tunapeleka mbele ama tunasukuma ili gurudumu la kuhakikisha kwamba sheria hii inatekelezwa. Na tunashukuru kwamba wameitikia maafisa ulinzi wa taarifa binafsi wa sekta mbalimbali, pia wanasheria, wataalamu wa ICT na makampuni mbalimbali, na basi zoezi hili linaendelea na linafanyika kwa ukubwa ya kimataifa ya mawakili. Na katika hiyo mitandao, nchi za magharibi wenzetu, dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ilikuja mapema. Kwa hiyo tulipokuwa tukienda kwenye mikutano mbalimbali na semina mbalimbali, basi tulipata kujifunza huko. Sasa kwa sababu nchini kwetu hii sheria imekuwa ni mpya, kwa hiyo ni lazima tujifunze kwa wengine ambao tayari wametangulia na wamekuwa na sheria hizi toka mwanzo na tayari ziko kwenye utekelezaji. Kwa hiyo ni kweli tunajifunza na tunajifunza kwa wenzetu ambao tayari walishakuwa na hizi sheria, ukizingatia ustaarabu huu bado ni mpya ama sheria hii ni mpya kwetu, ni dhana mpya. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kwa ambao wametangulia. Kwa hiyo ni kweli tumejifunza kwa ambao nchi za magharibi hususan ambao tayari wamekuwa na sheria za ulinzi wa taarifa binafsi ili kucustomize ama mwisho wa siku sasa kuweka kutokana na mazingira yetu, kuhusianisha na mazingira yetu ya Kitanzania, maana hatuwezi tukafanya copy pasting. Lazima na sisi sasa, na ndio kazi ya tume kuhakikisha kwamba yale maoni ambayo yanapata na mafunzo ambayo yanatoka nje basi yanawekwa katika mazingira ambayo ni sawa sawa na sahihi ya Kitanzania ili kuhakikisha kwamba sheria inakuwa applicable ama inaweza ikatumika kwa usahihi katika nchi yetu.
Asante. Good, na swali la mwisho? Nyoni.